Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Karibu sana kwenye tafsiri za ndoto na mimi Maalim Jafar Mtavassy. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameufanya usingizi kuwa sehemu ya mapumziko, lakini pia kupatiwa mwongozo wa future na pia kuonywa kutokana na mambo kadha wa kadha, lakini pia kuwa usingizi ni sehemu ya starehe kwa mwana wa Adam. Naam, kama ilivyo ada na desturi, nitakujuza katika mambo ambayo unajuzwa katika ndoto na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia usisahau kwamba ndoto hutoka katika vyanzo tofauti. Ziko ndoto ambazo huja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziko ndoto ambazo huja kutokana na jini, ziko ndoto ambazo huja kutokana na nafsi ya mtu mwenyewe, yale ambayo imekutana nayo hiyo nafsi, aidha maumivu makali au imekutana na rangi nyingi au imekutana na mambo kadha wa kadha, amelala hali ya kuwa mwenye kushiba au alilala akiwa na njaa. Hizo ni ndoto za kipuzi. Lakini ndoto inayokuja kutokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndoto inayokuja kutokana na jini, hizi ndoto inatakiwa mtu ajue maana yake, ili kama kuna tatizo ndani yake basi aweze kujinasua kutokana na tatizo hilo kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ni habari za riziki yake kuja kwa kufinyika, basi amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa anasubiri. Tupo katika ulimwengu ambao umejaa fitina kubwa sana. Watu huibiwa na kudhulumiwa na kudanganywa kutokana na ndoto wanazoziona. Kitu kibaya zaidi, mtu alipodanganywa kwa muda mrefu na watu wasiokuwa na ufahamu na haya mambo, huathirika kiasi ambacho ukimwambia jambo la kweli kuhusu ndoto hiyo, yeye hawezi kukuamini tena. Naam, leo tutamwangalia mtu aliyeona mapacha katika ndoto. Nini hasa ndoto ya mapacha itakuwa inakueleza? Moja, akiwa ameona mtu ambaye yupo katika ndoa, afahamu kabisa kwamba hii ndoto sio nzuri upande wake, kwa sababu itakuwa inazungumzia yeye kupata mtoto kwa kuchelewa, yaani anaweza kuwa mgumba, atapata mtoto mbali. Lakini pili, inaweza kujulisha kero, atapitia hali zitakazomkera, hali ambazo sio za kawaida. Tatu, inaweza kujulisha fitna, kwamba huyu mtu anafanyiwa fitna na mtu fulani. Lakini pia ndoto hii ya kuona mapacha, endapo watakuwa mapacha hawa ni wa jinsia tofauti tofauti, yani mmoja mwanamume, mmoja wa kiume mwingine wa kike, ndio itajulisha hivyo. Na mapacha tunaokusudia hapa ni mapacha watoto. Kadri wale mapacha watakavyokuwa na miili mikubwa au umri utakavyokuwa umesogea juu zaidi, ndivyo ambavyo atakuwa anaambiwa mitihani na ukubwa wake utakuwa kiasi hicho. Naam, yakufalia wewe ambaye haupo katika ndoa kuwa umeona ndoto hii ya mapacha kwamba unaonywa na Mola wako juu ya mahusiano uliokuwa ndani yake. Hayatozaa ndoa, bali mahusiano hayo yatakupeleka motoni tu. Achana na hayo mambo, subiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuletee mwingine uingie katika ndoa. Hayo achana nayo. Hiyo ni jawabu la kwanza. Lakini jawabu la pili inaweza kuwa inakubashiria wewe kupata huzuni au maradhi. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na hilo jambo. Ambaye ataona hii ndoto pia anaweza kuwa anajusha kwamba yeye ananyemelewa, ananyemelewa na mitihani na mambo mabaya mabaya, hivyo basi ashikamane na Mola wake. Ama tafsiri nyingine inaweza kupatikana kwa mtu azb ambaye hayupo katika ndoa, binti anaambiwa aache tabia mbaya na amwelekee Mola wake. Ndoto ni watu huwa wanaonywa, ndotoni watu huwa wanapewa bishara. Angalia Surati Yunus aya nambari 64 kama sijakosea kunukuu aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia lahumul bushra fid dunya wa fil hayati dunya wa fil akhirah, watu wanao bishara katika maisha dunia na akhira. Masahaba wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nini maana ya aya hii? Akasema hizo ni ndoto ambazo muumini huwa anaona au anaonwa. Ndugu zangu, tunayoyaona usingizini yana faida kubwa na sisi, na tunayo nafasi hasa ya kufanyia kazi majambo haya ili tuishi vizuri katika maisha yetu ya kidunia. Sisi ambao tumeona katika tafsiri hii ya ndoto ya mapacha, itufalie kwamba ndoto hii ina tafsiri 50. Leo 4 5 6 7 8.
Hizi ni tafsiri za mtu aliyopo katika ndoa. Kwa hivyo basi tumeona tafsiri nne kwa mtu mgumu, kwa mtu mwenye kuwa katika ndoa, tafsiri nne kwa mtu ambaye hayupo katika ndoa. Angalia clip inayofuata kuifuatia hii ya mapacha, utaona namba 2 yake, kile ambacho tutakizungumza huko uende ukakizingatie pia. Ndoto hii ina tafsiri 50, zingatia tafsiri zote, tutakuletea taratibu taratibu. Shikamana nasi MTAVASSY TV Online. Kama hauja subscribe basi gusa neno subscribe kisha gusa alama ya kengele. Ila liqa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.